Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndo. Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri, yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu. Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule. Yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa. Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia. Kumbukeni kuwa Kikwete ndio aliye force na kumpitisha Samia kihuni kule CCM, huku akijua kabisa kwa nchi nzima wananchi hawampendi Samia, hawamtaki Samia, akijua kabisa hata huko CCM hawamtaki, lakini akafosi akampitisha kwa maslahi yake binafsi. Na pia Samia alishawahi kusimama hadharani na kutuambia kwamba Jakaya ndio bosi wake yeye. Kwa hiyo ndio maana nimemtaja hapa yeye kama bosi wa Samia, aongee naye. Zimebaki siku 10, mnaweza kuliokoa hili taifa. Tarehe 29 machafuko yaenda kutokea. Yaani hakuna namna, machafuko yaenda kutokea. Huyo mama hawezi kupita, lakini bado kuna muda wa hawa watu wawili, Samia na Kikwete, wakaliokoa hili taifa kama tu wakiamua kuacha ubinafsi, wakiamua kuacha uchu wa madaraka na uchu wa mali, wanaweza kuliokoa hili taifa. How? Kikwete anaweza kumshauri yule mama asitishe huu uchaguzi sasa hivi, huu uchafuzi, sio uchaguzi, uchafuzi anaofanya asitishe. Alafu kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama akiona kuna hatari inakuja, katiba inamruhusu kulirudisha bunge in session. Samia anaweza kurudisha ile bunge, akapitisha katiba mpya, akakaa pembeni na akairuhusu nchi iende kwenye uchaguzi wa amani, akaiokoa nchi.
Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country. Watanzania sio wale Kikwete uliowazoea wewe kipindi chako. Watanzania wa kipindi kile ulikuwa unadili na Chadema, ulikuwa unadili na group la Watanzania. Sasa hivi unadili na nchi nzima. There is no way out. Lazima mtoe haki. Watanzania wanalilia haki. Lazima mtoe haki. Mwambie huyo mama asitishe uchaguzi mara moja, aitishe bunge, apitishe katiba mpya, nchi itulie, kila mtu awe roho yake open. Mimi naweza nikawaambia sasa hivi Watanzania wengi hawajali chama gani kiko madarakani, wanachotaka ni haki. Mimi personally I don't care nani yuko madarakani, chama gani, sijali. Kinachotakiwa hapa ni haki. Pitisheni katiba mpya, wapeni Watanzania nafasi ya kuchagua rais wanayemtaka, chama wanachokitaka, wabunge wanaowataka, na nchi itapata amani ya kweli, amani ya milele. Lakini msipofanya hivyo, ndugu zangu, hii nchi inaenda kupotea. Watu wawili nyinyi ndio watu wawili mnaweza kuokoa watu milioni 60. Do the needful. Kama ni mali mnazo za kwenda kuishi kifalme mpaka mnakufa, mnataka nini tena na hii nchi? Mnataka nini tena? Tuachieni sisi, tuachieni. Ah! Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa. They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yaani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe si una hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi. Njoo toa tamko la Captain Tesha. Waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu. Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni, jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio hao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu. Ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF, vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyowaambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingiziwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela, kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela tena. And after that wakanifuata wanajeshi wa JKT, wananiambia Huyu kawaingizia TPDF hela, sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi, atuingizie na sisi, na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona, ndio maana niwaambie juzi, anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia akamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi, yaani ananunua kutokea maandamano kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya hii kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi, sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa, hatuna hela kununua uoga ndugu zangu, tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo, wapo. Na nakwambieni between sita kuongea too much, lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui uoga, haturudi nyuma. Captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanaofanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha, lakini mkuu wa jeshi yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni, military escort ya Waarabu. Na wanajeshi wakaenda pale, wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini. Na I'm gonna ask you honest question. Achaneni na Mange anaongea nini? Achaneni sio na nani anaongea nini? Maana anasema Mange anadanganya. Achani na Mange. Naulizeni nyie, hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Hawa wanajeshi nyinyi mko nao, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, mnaishi nao, wanawaambia nini kuhusu maandamano? Wanaongea hiki ambacho jeshi limekuja kutoa leo? No, wanajeshi wa chini mnaongea nao kila siku. Wanachowaambia hawa wanajeshi wa chini ndio alichokuja kuambia Captain Tesha. Na mkumbuke kwamba kwenye ground hayuko Mkunda, oh, huyo si msemaji, ni hawa wanajeshi wa chini mnaoongea nao nyie, ni hawa wa chini mnaoongea nao nyie. Na mkumbuke, yani ndio maana nawaambieni, yani forget mimi nachosema, nyie mnaongea nao hawa wanajeshi. Yani ni hivi, Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa. They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko Matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe si una hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi, njoo toa tamko la Captain Tesha, waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu. Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio hao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu, ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyowaambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingizwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela, kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela tena. And after that wakanifuata wanajeshi wa JKT, wananiambia huyu kawaingizia TPDF hela, sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi, hatuingizie na sisi, na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona, ndio maana niwaambie juzi, anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia akamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi, yani ananunua kutokea maandamano kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya hii kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi, sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa. Hatuna hela kununua uoga ndugu zangu. Tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo. Wapo. Na nakwambieni between sita kuongea too much. Lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui woga, haturudi nyuma.
Baridi usiyedinda mlilo we kumara mamako wewe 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 wewe. Wananchi wanataka kupiga kula, wampigie Tundu Isaac Lissu. Tundu Lissu ndio watu wanataka mpigie kula, na sio mamako mzazi ule Mtoba na kumfila Samia, sio huyo. Na huyo sio rais wa wananchi, hapana, ni rais wa wauaji. Rais wa wauaji Tanzania hatumtaki. Rais wa watekaji Tanzania hatumtaki Samia. Rais wa kumia demokrasi hatumtaki. Tarehe 29 Mlilo, kaa unajua Msenge Baridi usiye dinda. Kaa unajua ni siku ya kwenda kwenye maandamano ya taifa.
Tarehe 29 ni special na maandamano yapo kwa mujibu wa sheria. Mwananchi anayetaka kuandamana sio mpaka akaombe kibali bandarini au serikalini, sio kwa mara gani mbovu muuaji. Mtu yoyote anayetaka kuandamana kutoa jambo lake ni wajibu wake alitoe. Na wewe Mlilo Msenge baridi usiye dinda na wauaji wenzio wakina Mafele wakina Abduli, ni wajibu wenu mfunge vyoo vyenu vya mdomo. Na baadhi ya askari nyewe wauaji, na Samia muuaji, Kikwete muuaji, Makonda muuaji, msimame na wananchi, mwasimamie wasiuliwe mbwa nyie. Nasema walionu makele we. Hizo kelele zako mpeleke Mafele ambao mnasaidizana kuteka watu. Muache mara moja na mumwachie polepole, mnaenda kuteka watu 10. Mumwachie padri mmemteka juzi juzi. Na mumwachie Tundu Lissu ambaye mmemzingishia kesi za kisenge kisenge. Mwambie Samia kumara mama yake kwamba ninaongea haraka sana, amuachie. Maandamano yako pale pale. Huwezi kumlazimisha mtu akapige kura kati hataki bwana. Mwote mkapige kura, nani akapiga wapigie nyewe tumbo lenu, muendelee kuwa watu. Muendelee kuwa watu. Hatuwahitaji na madarakani mtoke haraka sana. Ninaongea mimi kama Rachel Dangwa. Sema maandamano yapo kwa mujibu wa sheria, msenge wewe. Na hakuna sheria inayosema kwamba umlazimishe mtu akupigie wewe kula ushibe ulivyokuwa na tumbo kama kiroba cha mchanga. Msenge baridi wewe. Kikwete kakupiga mimba na umempiga mimba, sasa ni mgonjwa mgonjwa tena na maukimwi, mtakuwa mmeambukizana wote, wasenge baridi kabisa. Unakuja kabisa, oh haitakikani olenu wewe kumanyoko wewe. Wewe. Chalamila, funga chomo chako cha mdomo kumara mama yako. Unakujaje kuongea mambo ya kisenge? Naongea nawe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, msenge baridi wewe. Na vyo mnakuwa mnapeana maandamano yake pale pale tarehe 29 mwezi wa 10. Mtake msitake, mtakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Wewe ni muuaji. Wewe Muliro ni muuaji na mtekaji mkubwa sana, na Mafele kikundi moja. Ambazo pesa mnazopewa nje ya mshahara mnapewa na Abdul na Samia nje ya mshahara, na bado vyeo umepandishwa pandishwa kutokana na uuaji mnaofanya. Hakuna maandamano ambayo mtu anahamasisha, ni Watanzania wote kwa ujumla. Tumechoka, enough is enough. Nyie ndio wauaji, nyie ndio watekaji, halafu nyie wenyewe ndio nani mtoe nani status kwamba hakuna maana. Unasema hakuna maandamano wewe kama nani? Nchi ni ya babako Mlilo, na kuuliza msenge wewe na Mafele kumana zenu. Nchi ni za baba zenu. Samia wewe malaya mbovu ambaye umetombesha watu wote mpaka mapolisi wote. Nchi ni ya babako. Kenge weusi kabisa nyie. Hii nchi ni ya wananchi. Na ndio maana tuna chama kinaitwa Tanzania Kwanza. Tanzania First. Hicho ndio chama cha wananchi. Republic. Chama cha wananchi. Sasa ona yani hicho ni chama cha nchi ambacho ni cha wananchi. Wewe unaongea kama nani? Wananchi wanakuambia tuna maandamano, alafu unakuja kukataa kama nani wewe Muliro? Au Mafele nyewe wauaji wakubwa. Nyie ni maahidi. Maahidi mnatakiwa kunyongwa. Waahidi mnatakiwa kunyongwa na sio Lissu. Hapana. Lissu sio muahidi. Muahidi ni wewe Muliro, ni wewe Mafele, ni wewe Samia, ni wewe Kikwete, ni wewe Abduli na mnyololo wenu wote akiwepo na David. Na huyo David, nyie ndio mnatakiwa kunyongwa bila kuonea huruma hata kidogo. Akiwepo Samia, no Salma, akiwepo Ridhiwani, akiwepo na Makonda. Tukifyeka hawa watu, hawa wadogo wadogo tutawachukua tu kama pipi tu, hawa wengine watanywea. Hawa ndio wako hapo kuua, kuteka, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini hivyo. Lakini soon soon mtakuja kujua kwamba Mwenyezi Mungu na mdomo wa Rachel Dangwa Mimi mdomo wangu hauendei bure bwana. Mimi mtoto 2000, yani 2000 na kitu huko miaka 18 hapa. Mnaniona? 18 of course. Nitawaendesha kama gari bovu.